Kwanza nishukuru serikali kwa barabara hii. Hakuna barabara ambayo tumepata tabu kwa muda mrefu kama barabara hii, na ilikuwa haipitiki kwenye mazingira yoyote yale, yaani ilikuwa ngumu ngumu. Hii barabara kwanza ni muhimu sana kwa sisi wakazi wa eneo hili la Mchichira na Mahonga, Mnyawa, kwa maana kwamba huku bondeni ndio tunakoweza kupata mafao yetu, yaani ikiwepo kwamba kilimo ndio kitu ambacho sisi tunakitegemea huku, na kuna mazao mengi sana ambayo sisi tunayalima huku, ikiwepo mpunga, mboga mboga zile bustani bustani zote tunazipata kupitia huku bondeni, kwa maana kwamba pia hata mashamba ya mikorosho yapo huku na zinavunwa korosho tu huku kwa wingi. Lakini kutokana na hii barabara ilikuwa inatukosti sana sana sana, yaani hata katika jinsi ya kusafisha mazao yetu ilikuwa inatupa shida. Ilifikia mahala ambapo vijana ambao unawatia kibarua vijana wanakubebea mazao yale kwa kubeba tu kichwani, kwa sababu uwezekano kupita chombo yoyote hapa ilikopo kitu hicho hakuna. Lakini mpaka kuanzia mwaka jana tumekuja tumerekebishiwa hapa na sasa hivi tunapita vizuri. Na nikisema hivyo kwamba hata mimi mwenyewe si unaona mzigo ambao nimeubeba, kwa maana napita hapa vizuri bila matatizo yoyote yale. Na hii mimi nainuka nayo hii hadi juu. Gari inapita hapa inasomba kosho zetu kule, inabeba mazao yetu kule, ikiwepo nyanya, mboga mboga za bustani bustani zile zinatoka huku, inapita bila matatizo. Kwa hilo nishukuru sana serikali sana sana sana, na niyape hongera na kwamba wasitutupe mkono, wazidi kutuangalia kwenye mazingira magumu kama haya, basi wanatukuta na wanaturekebisha mazingira kama haya ili tuweze kuishi vizuri.
Barabara imetusaidia sana baada ya haya maboresho ambayo yamekuja sasa hivi, kwamba mwanzo ilikuwa haipitiki kabisa. Ilikuwa kama kipindi cha masika mvua zikinyesha, yani ilikuwa inasumbua sana, pikipiki haipiti, hamna gari, ni tope tu. Na hata kwa wanafunzi wetu pia inaleta msaada, kwa sababu kipindi tunapopeleka zahanati kwa ajili ya kupata huduma zile za kiafya inakuwa ni haraka, tofauti na kipindi kile. Zamani akina mama wajawazito walikuwa wanabebwa kwenye machela kana kwamba hamna usafiri wowote ambao ulikuwa unapita. Lakini baada ya kufanya maboresho, nashukuru kwanza ajali zimepungua, kwa sababu pamoja na kutopitika kipindi hicho, lakini wapo madereva ambao walikuwa wanalazimisha. Sasa kupitia huku kulazimisha, basi walikuwa wanapata ajali nyingi. Ila sasa hivi baada ya kuboresha, kama unavyoona wakulima wanapita vizuri, wanasafirisha mazao yao vizuri, na sasa hivi bado tunafurahia inapitika, ila tunachoomba zaidi maboresho, kwa sababu haya maboresho yamefanyika baadhi ya vipande. Kwa hiyo kuna vipande ambavyo vimebaki bado, mvua zinapokuja bado utelezi unakuwa unaendelea, kwa hiyo pia shida zinakuwa zinapatikana. Kwa hiyo tunashukuru kwa haya maboresho, lakini tunaomba tena zaidi, ikiwezekana waweze kutumalizia eneo hili la mlima lote. Kama kuna uwezekano wa kupiga lami, basi wapige lami ili iweze kuwa sahihi zaidi na ili
Barabara hii kabla ya kutengeneza hivi kulikuwa na changamoto, kwa sababu mazao mengi ya wakulima yanalimwa kwenye kando kando ya mto Ruvuma ambako ni huku Litemla. Kwa hiyo mizigo ikibebwa na usafirishaji wao mara nyingi ni pikipiki au guta. Kwa hiyo walikuwa wanapata changamoto ya kusafirisha kwenye eneo la mlima hapa, kiasi kwamba tukawekea kitu ambacho hakiwezi kuhama kwa leo wala kesho. Wataendelea kupata huduma hiyo kwa urahisi ili kurahisisha movement zao au matembezi yao ya kupeleka pembejeo na kurudisha pembejeo au na kupeleka mazao ghalani. Kwa hiyo saizi wako vizuri, wanatembea, hawana matatizo yale ambayo walikuwa wanayafesi. Maana saa nyingine kulikuwa na ajali zinatokea, pikipiki inashindwa kupanda, inarudi nyuma, wanaanguka, mwingine anakufa, kitu kama hivyo. Saizi hali hiyo haipo tena. Kwa hiyo tumeondolea kero kwa kuwawekea concrete strip. Kwa Kiswahili ni barabara ya zege. Awali tulitembelea mradi mmoja wa barabara ya Tandahimba Mivanga ambako tulionyesha tumejenga culvert, box culvert yenye midomo miwili yenye size, yenye ukubwa wa mita 2.5 kwa 1.5. Na maana kina ni 1.5 na upana wake mdomo mmoja ni mita 2.5. Awali kabla ya utekelezaji wa mradi ule kulikuwa na culvert za bati ambazo zilikuwa na midomo mitatu. Kulikuwa na midomo mitatu ambayo ilikuwa haitoshelezi mahitaji kipindi cha mvua, na inapokuja ina maana maji yanavuka yanapita juu ya barabara. Kwa hiyo kwa hali hiyo tukaboresha kwa kuweka box culvert lenye ukubwa huo wa 2.5 kwa 1.5 ili kuweza kuyawezesha yale maji yote kupita.
Kwa sasa kero hiyo haipo tena ya kufanya maji yapite juu ya barabara.